Kama wangepatikana watu angalau kama 10 tu kama wewe, nadhani kwa asilimia kubwa mahitaji ya watu wenye ulemavu yangeweza kutatuliwa.
Shalom mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Jehovah Word kwa siku ya leo. Tupo katika maeneo ya Buguruni na siku ya leo tumekuja katika makao makuu ya vyama vya walemavu hapa nchini Tanzania, CHAWATA, na kuna mengi yatakayojiri siku ya leo mahali hapa. Karibu ungana nasi ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika siku ya leo.
Ndugu zanguni, tumekutanika hapa leo hii na naomba nizungumze kwa niaba yenu. Hapa ndio makao makuu ya Chama cha Walemavu Tanzania, kwa kifupi CHAWATA. Sasa tumepata ugeni kwamba hapa kushoto kwangu ninaye Nabii Sanga, Nabii Sanga kutoka Kibaha, kanisa la Power of God Family Ministry, ambaye amekuja hapa kutoa sadaka yake ya chakula, kwamba watatoa sadaka ya chakula kwa wanachama wenye ulemavu 250. Lakini eneo hili kukusanyika watu 250 kwa wakati mmoja kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya kutafakari kwa kina, tumeona kwamba sadaka hii itatolewa kwa muda wa siku mbili. Itatolewa leo na kesho. Kwa leo, wilaya ambazo zitahusika kupewa sadaka hii ya chakula ni wilaya ya Temeke, wilaya ya Ilala na wilaya ya Kinondoni. Wanachama 150 leo. Kesho wanachama 100 watatoka manispaa ya Ubungo na manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo leo Nabii Sanga atatoa sadaka ya kilo 20 20 kwa kila mwanachama. Baada ya kusema haya, nimkaribishe sasa Nabii Sanga na yeye aweze kuzungumza nanyi kwa kile ambacho atakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Sanga, karibu.
Mimi sitakuwa na mengi zaidi ya kuweza kuongezea. Nilikuwa kwenye maombi ya siku 7, lakini siku ya 3 nikawaona watu wenye ulemavu wanapita. Mungu akaniambia kwamba nenda akafanye ushirika na hawa watu. Kwa hiyo baada ya hapo akaniagiza yeye niwetee chakula. Ninaamini katika upendo wa Mungu, na upendo ndio dini iliyo kuu. Mtu yoyote akisema ana dini na kama hana upendo, huyo hana Mungu. Ninawapenda sana sana sana. Ushirika wa Mungu aliyenituma na nyinyi hautaishia hapa. Mtazidi kuona zaidi na zaidi na zaidi. Mimi na nyinyi ni kitu kimoja, na Mungu wetu ni mmoja. Aliyekuumba wewe ndiye aliyeniumba mimi hapa, wala hajatutofautisha. Sisi wote tuko sawa kabisa, ila amekufanya wewe hivyo kupima upendo kwa wale ambao wanatembea. Kwa Mungu anatupenda sana wote. Sina mengi zaidi ya hayo tu, tungeenda kwenye tukio zaidi ya kugawa chakula.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish what you have done, Jesus. I cannot finish.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo eh?
Jambo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kurusumu Maulidi. Mimi kwa kweli cha kwanza natoa shukurani. Mungu awabariki sana. Mungu awazidishieni.
Mlipotoa Mungu awazidishieni. Kwa kweli na faraja kubwa sana kuona hii kanisa inatujali sisi watu wenye ulemavu. Sisi watu wenye ulemavu ni watu tuna shida sana. Mna matajiri wengi humu Dar es Salaam, lakini hawatukumbuki, hawatujali. Lakini kwa hii kanisa kwa kweli nashukuru Mungu, iendelee kutubeba, iendelee kutulea. Walemavu pa kulala shida, walemavu vya kulalia shida, walemavu hatuna mitaji, basi limradi. Lakini tunashukuru hii kanisa na imani itatuokoa maisha yetu.
Amina. Mungu akubariki sana na hongera sana.
Amina, amina, asante.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Jina lako ni nani?
Mimi jina naitwa Frank Simon Mwabulanga.
Siku ya leo umeweza kupokea zawadi ya chakula kutoka katika huduma ya Power of God Family Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Na ungependa kuzungumza neno gani?
Hii inadhihirisha kutimiza lile agizo la Mungu kuwa dini ya kweli ni kuwajali wale wenye matatizo. Na akiwa kama nabii naye ametimiza hilo agizo. Na naamini kwa kupitia utumishi huu, naamini Mungu atazidi kumbariki na huduma yake itazidi kwenda mbele, kwa sababu usipofanya hivi watu watamjuaje Mungu kwa kupitia huduma hii? Wanavutwa kwa maneno na vitendo. Maneno matupu bila vitendo ni bure. Sasa yeye amefanya vitu vili kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kupitia hii tendo hili ni tendo ambalo linaleta baraka sana katika huduma hii, na naamini itazidi kwenda mbele na Mungu atazidi kumbariki pamoja na utumishi alionao. Mungu hana upendeleo, ni kwa ajili ya wote. Endapo kama Mungu amekubariki kwa njia moja au nyingine, kidogo ulicho nacho, basi ni vizuri na wewe usaidie wale ambao ni wahitaji. Kwa mfano huu, kwa sababu bila kufanya hivyo utakuwa hujatimiza lile agizo la Mungu. Naamini kwa kupitia mfano huu wengine watajifunza.
Asante sana, Mungu akubariki na tukutakia siku njema.
Amina.
Jina langu naitwa Albertina Roman Mbaji.
Hongera sana kwa zawadi.
Asante sana. Kwanza nashukuru sana kwa kanisa hili mliojitolea kutupa watu wenye ulemavu chakula hiki. Kwanza Mungu awabariki sana, kwa maana kwamba hatukuamini kwamba tutapata kitu kama hichi. Yaani leo tumeona kitu miujiza katika hili kanisa, pale alikopungukiwa na Mungu atakwenda kuvijaza 7 mara 70. Kwanza tunatoa shukrani zetu kwa wilaya zote tatu, Kinondoni, Ilala na Temeke. Tunasema asante sana. Na nyinyi ambao mnausali kanisa lile, tunawaombeni kwa Mungu, Mungu aweze kuwafunua katika kila jambo. Sio nabii tu nyinyi aliyetoa, hata na nyinyi pia mnaosali katika kanisa lile, na nyinyi pia mje kuwa kama nabii kuja kuwasaidia watu kama sisi, watu wenye ulemavu katika maisha yetu. Amen.
Naitwa ndugu Musa Kipambe, ni mwanzilishi wa chama cha walemavu cha WATA toka mwaka 1969. Ndio tulianzisha hiki chama. Kwanza natoa shukrani kwa kabisa kwa mchungaji na timu yote ya wachungaji kwamba wana moyo wa kutoa bwana kwa watu wenye ulemavu kama sisi. Hili ni kitendo, sema kweli, kutoa ni moyo, sio utajiri. Lakini wameona kwamba sisi tuna mahitaji mengi ya kuweza kusaidiwa. Lakini hiki tulichokipata, Mungu awabariki. Sina mengi ya zaidi ya kuweza kuzungumza, na shukrani na waendee kwa Mwenyezi Mungu. Amin.
Mimi na mshukuru Mungu kwa kufanikisha jambo ambalo kama kusudia kulitenda siku ya leo. Kwa utukufu na heshima timrudie Mungu mhusika mwenyewe. Maana hakuna mwanadamu awezaye kutenda jema isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo hili jambo kila mmoja kwenye ufahamu wake akajue kwamba aliyetoa chakula hichi sio mwanadamu bali ni Mungu. Kwa kila mmoja ampe utukufu Mungu mwenye enzi yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu anawapenda na mimi nawapenda pia.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kuona siku ya leo hapa Buguruni katika chama cha walemavu, makao makuu ya chama cha walemavu nchini Tanzania, Na tumeweza kuona mengi ya baraka, tumejifunza mengi namna ambavyo Mungu Neno ameweza kugusa walemavu katika taifa letu hili, na amegusa walemavu katika mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya tatu siku ya leo, ambayo ni wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke pamoja na wilaya ya Kinondoni. Kwa siku ya leo hatuna la zaidi ya kumtukuza yeye Mungu Neno kwa namna ambavyo ameonyesha uweza wake mahali hapa. Asante sana na fuatana nasi utazidi kuona mengi ya baraka.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.